Maana kuna mtu sikukuu miezi miwili ijayo tayari kichwa kinauma, watoto watavaaje? Aloanzisha hizi heka heka nani?
Mimi nimejiuliza sana peke yangu, nikasema hapana, kesho nikienda tutataka tuzungumze tu na msikilizaji kwamba kwanza mtu anaamka saa 1 hea hea mpaka chakula saa 9 saa 10, na hicho chakula kinacholiwa saa 9 saa 10 wengi chakula kinakuwa kibichi.
Changamoto watu wanachanganya. Hiyo siku ya sikukuu ambayo kaamka saa 12 sio kwa ajili ya kupika tu chakula. Hiyo nyumba siku lazima ifanywe usafi. Kwa hiyo pale kuna muda unaondoka pale ujue. Nyumba itadekiwa mpaka kuta zitapigwa maji.
Haki ya nani?
Watoto huyu ana sponchi, huyu ana brush, huyu ana nini, mpaka kuta zitapigwa maji. Sasa mpaka unamaliza nani kupiga kuta sio kufanya nini maji saa 5. Ndio unaanza mpango wa chakula tena.
Wa chakula.
Mtakosa kula saa 10.
Mnakula.
Lakini ingekuwa tunaamka tu pa sokoni, jikoni, wakati mwingine hata saa 4 tu. Mzigo ungekuwa ushaeleweka na pengine ungepikwa kwa utulivu na usingetoka mbichi. Lakini tatizo muda unaotumika.
Alafu sasa ndo nauliza, mtu anaweza akawa hana hela lakini siku ya sikukuu mtu anapata hela, anajiuza hivi, anazipatia wapi?
Ndio Boxing Day.